Hewa tu. Ndio huyo mtu Bagamoyo. Si ndio huyo mtu mpya?
Usiogope.
Ah, sawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo moja ambalo linatuumiza kichwa mpaka sasa hivi ni nani atakuwa muamuzi wa kati wa mechi yetu.
Ni kweli.
La tu disturb kidogo, lakini tushawasiliana na mamlaka. Sisi hatutaki refa tumjue siku ya mechi. Tunataka tumjue mapema. Tumjue mapema ili kama kuna taratibu nyingine ziendelee mapema.
Mapema.
Si ndio eh? Masuala ya kumjua refa wa mechi saa 6 mchana itatusumbua kidogo. Nataka tumjue mapema. Kwa hiyo tumewasiliana na mamlaka kwa maana ya TFF, tunaomba siku ya kesho inshallah tutangaziwe mwamuzi wetu wa mechi ya mashabiki wa Yanga na Simba siku ya Jumapili hapa KMC. Tulikuwa tuna request nyingi nyingi na nilifuma message nyingi za baadhi ya watu wengine tuko nao hapa wakipendekeza waamuzi wanaowataka kwenye mechi. Lakini tumepambana, tumetaka haki isimamiwe. Aje mtu ambaye atakuja kuridhisha mioyo ya watu wote watakaokuwa humu ndani. Kwa hiyo kesho naamini inshallah tutapata jina la center referee ambaye atachezesha mechi yetu ya Jumapili. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wasimamizi wote wa uwanja wa KMC. Tumetembelea hapa, tumeona maandalizi yako vizuri, kila kitu kiko sawa na watu hawa wanatusubiri kwa bashasha. Tuje siku ya Jumapili hapa, tuje tu enjoy. Capacity ya uwanja inatosha kabisa kuja kupata burudani. Na hii saa 10 ni muda ambao mechi inaanza, lakini shughuli za kiburudani zitaanza mapema. Mpaka sasa hivi tunawasali, tumependekeza wawili Pendekeza nani yule? Mama Amina na nani?
Mama Amina.
Na nani yule?
Kingamuzi.
Kingamuzi. Na niwaambie, nimwambie Kingamuzi na Mama Amina, kama wanasubiri tuwapigie simu, watasubiri kwa muda mrefu sana. Hii tangazo tunayotoa hapa ndio mwaliko wenyewe. Wanatakiwa waje siku ya Jumapili, Kingamuzi na yani hao ndio wasanii pekee ambao wamepitishwa. Kingamuzi na Mama Amina.
Si jambo la burudani. Na wale watu ni watu wa burudani.
Burudani, tunataka waje hapa. Kwa hiyo mataratibu nyingine ni kama tunavyozungumza hapa. Sije ikawa sijui kuna nini huko anasubiri simu, simu hamna. Sisi Simba na Yanga tumekualika uje utugee burudani. Kwa hiyo tutategemea Mama Amina na Kingamuzi tutakuwa nao hapa siku ya Jumapili kwa ajili ya kutugea burudani ya uhakika. Timu yangu mimi inaendelea vizuri. Timu yangu inaendelea vizuri na sisi hatuna haja ya kwenda Bagamoyo. Sisi hatuna haja ya kuzura kwa sababu sisi njia tunaijua. Njia tunafanyaje? Tunaijua. Kama ile senior team sisi huwa ndo tunaiandaa, tunaishughulikia na tunapata furaha. Je, kujishughulikia wenyewe tushindwe? Yaani kujiandalia tu wenyewe pishi letu tushindwe? Haiwezekani. Kwa mimi naamini matawi yote ya Yanga yanajiandaa vizuri na tutakuja hapa kupata matokeo mazuri. Unajua wanataka kufanya nini watu wa Yanga? Waitaka nyie msije kabisa.
Uwanjani.
Yaani mpigwe fataki, mvurugane msije tuwe wenyewe. Lakini nikamwambia hapana. Nikamwambia hapana kwa sababu tunataka tupate burudani, hawa tukawashonee kwenye pitch.
Timu ya kutufunga hamna.
Waruhusuni waje. Sisi tuna timu ya kuchukua ubingwa hapa.
Tena nimekumbuka. Zawadi ni kombe.
Kuna kombe, kuna medali. Kuna kombe au nataka hela?
Tupate kama ng'ombe hivi au mbuzi.
Badili imekwama ni nimetafuta mnyama hapa. Tafuta mnyama kupitia mechi kaka.
Ina raha yake sana.
Tupate ng'ombe.
Unajua kombe hili kila mtu anapewa kombe. Lakini ukiwa na mnyama wako hapa ametulia.
Kesho yake. Sasa shida je, mnamka Albadili tarehe 22.
Si tukishachukua ubingwa, huyo ni kwa ajili ya mishikaki jioni yake.
Baada ya Albadili. Hakuna swala Albadili ili viongozi mmelipitisha fresh.
Mimi sio kiongozi hapa, mimi ni msemaji wa timu ya mashabiki.
Ah, okay.
Usichanganye.
Ah, safi, umeruka. Nilikujaza kidogo umeruka. Umeshtukia mtego. Safi. Kwa hiyo bwana, hili jambo la ng'ombe hili si nafikiri tuombe wadau ambao wanaotazama.
Tute ng'ombe
Tupata ng'ombe hata wawili.
au mbuzi. Unajua kati ya kombe la ng'ombe na kombe la mbuzi ipi inanoga sana?
Tupate mbuzi. Mbuzi ni ng'ombe kubwa.
Ng'ombe kubwa.
Ila kombe la mbuzi maarufu kwa sababu si yako mengi. Kombe la mbuzi ni maarufu, lakini ng'ombe inakuwa kubwa.
Ndio.
Na kwa jinsi tulivyo tupate ng'ombe.
Pate ng'ombe.
Watu wakina kula nyama wa enjoy. Kwa hiyo tunaomba jamani wadau. Na wadau sio uwe na hela.
Huenda una zizi, una ng'ombe, tupe ng'ombe. Sio lazima mdau tunakupiga kelele hapo ukafikiri ni mwenye hela. Ukiwa na hela fresh tununulie, lakini kama hata una zizi sema, lakini bwana anaweza akaleta mtu ng'ombe wa kwenu akatuwekea vitu vyenu humu ndani, ndio mashaka hayo.
Akileta kwetu huyo, kwa sababu sisi ndio tunachukua kombe.
Yaani sisi watu wa Yanga tunapata mashaka mambo yenyewe Bagamoyo haya. Mkatoka na afu wewe lazima uitwa wapi?
Lipi hilo?
Mbona ghafla umetaja mbuzi na ng'ombe? Mbona kama nimeshtuka? Mara ghafla mwanzo Bagamoyo, sasa hivi mmekuja na wazo la ng'ombe. Sije kama mshaandaa ng'ombe wenu, tuje tule hapa ndo mpitishie humo mambo yenu. Bana ng'ombe hamna. Niwaambie tu ndugu zangu wana Yanga, ng'ombe hamna wala mbuzi. Tafute tu kibunda. Kuwe na hela. Yaani kuwe kuna bingwa wa kombe, kuwe na medali zile na bingwa apewe hela.
Hela eh?
Milioni kadhaa hivi watu wakaenjoy, wafurahi.
Hai.
Kwa hiyo mtachagua kama yule mtapata mtanunua ng'ombe sawa.
Sawa.
Lakini huu mtego nimeushtukia.
Okay. Kumbe mwoga eh?
Ah kaka, ushaanza Bagamoyo na nini na nini tena na nini.
Maneno tu.
Ah.
Na kesho nina safari ya Kisiju.
Kesho Kisiju. Ah, huyu muamini. Au unajaza?
Booster kaka.
Au unaongeza watu?
Nataka nikufanye vibaya hapa.
Sawa, haina shida ndugu yangu. Mimi uwanja ndio tukanyage.
Kaka, uwanja mzuri huu. Just imagine shabiki wa